Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Picha za Tanasha Donna Oketch zimeibua maswali mengi sana kutoka kwa mashabiki. Hapa tuko na Kalima Story na moja kati ya posti ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kalima Story ameweza kuposti picha hizi hapo za Tanasha Donna Oketch, picha ambazo zimezua gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Kalima Story kuposti picha hizo ambazo naendelea kuzitazama hapo, alikuja akatia neno akisema kwamba neno moja kwa Diamond Platnumz, neno moja kwa Diamond Platnumz, kisha akamalizia kwa kusema kwamba twende kazi, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya kuandika twende kazi, tumpe neno moja Diamond Platnumz kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Kiujumla, mashabiki mbalimbali wameandika maoni yao kuhusiana na picha hizi za Tanasha Donna Oketch. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Zari ndo alikuwa waifu material, yani Zarina yeye ndo alikuwa waifu material, tofauti na Tanasha Donna Oketch. Watu wengine wanadai ya kwamba Tanasha Donna ndo waifu material, lakini watu wengine wanadai ya kwamba Zari the Boss Lady ndo waifu material. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waifu material wakati ana watoto watatu, rika moja na Diamond, mbwa wewe, unamhitaji waifu material wakati ana watoto watatu, tena rika moja na Diamond Platnumz, mbwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba pamoja na watoto watatu Mondi kampenda Zari, akasema mwenyewe alimuomba amuoe Zari akakataa. Haya, wewe unaita watu mbwa, mwanamke gani wa Mondi alitamani kuolewa kati ya wote ambao alipita nao? Ni mwanamke gani wa Diamond Platnumz ambao aliwahi kudeti nao alitamani sana Diamond Platnumz amoe, tofauti na Zari the Boss Lady? Unaambiwa kwamba pamoja na Zari the Boss Lady kuwa na watoto watatu, lakini Diamond Platnumz alimuomba Zari the Boss Lady amuoe, lakini Zari akakataa. Hebu imagine mtu ana watoto watatu alafu wewe unaenda kumuomba umuoe wakati kuna pisi nyingi sana ambazo hazina hata watoto, ni za kutekenya tu na zinakubali, lakini ukaenda kwa Zari the Boss Lady ambaye ana watoto watatu. Haya ni maoni ya mashabiki. Lakini huyu hapa kaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona kama amebadilika uso huo, au ndo mambo ya sajari? Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba nisiwe mnafiki, mimi Tanasha namuonaga kawaida, Zari bwana ndo nahisi kaka yetu aliferi. Kwamba wale ambao wanajiuliza Diamond Platnumz aliferi wapi kumuoa Tanasha Donna Oketch, lakini shabiki huyu anakuambia kwamba Diamond Platnumz wa Tanasha hakuferi. Yeye kwa mawazo yake na maoni yake na mtazamo wake anaona Diamond Platnumz aliferi kwa Zari the Boss Lady na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Nadhani matamanio ya shabiki huyu ni kwamba Diamond Platnumz angemoa Zari the Boss Lady, lakini kwa sababu aliferi haoni ajabu kumwacha Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ile hizo nguo zimemfananisha na hebu tuachane nayo hiyo. Lakini Beautiful Donna akaweka emoji za makopa kopa. Kaacha peace kali kachukua ukoko. Kaacha peace kali akachukua ukoko, kwamba amemwacha mrembo kweli kweli, afu akaenda kumchukua Zuchu. Wao wanatumia kama jina ukoko, lakini muoe Zuchu sio Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wenzio wao kama walimwacha demu mzuri wa hivi, afu wewe unaendelea kumlilia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akili hana, akaweka emoji za kucheka Diamond Platnumz, akili hana. Kumwacha Tanasha kwenda kwa Zuchu huwezi kuwa na akili. Unaambiwa Diamond Platnumz akili hana, huwezi kumwacha Tanasha Donna Oketch alafu kaenda kwa Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ashaanza kuwa mbaya kwa sababu ya sajali za ukipuuzi. Alikuwa ni mzuri sana, ona mdomo sasa ulivyomharibikia kwenda huko. Ndio maana Diamond Platnumz alikupiga chini. Oh, unaambiwa Tanasha wewe Umeanza kuwa mbaya kwa sababu ya surgery. Ndio maana Diamond Platnumz alikupiga chini. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Tanasha Donna Oketch kudai ya kwamba weka neno moja kwa Diamond Platnumz. Why aliacha piece kama hii? Kwa kweli mashabiki wameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli kama ambavyo tumeweza kuyapitia hapo. Nini maoni yako hapo chini?